Uhali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, leo ni Novemba 6, 2020. Kesho mida kama hii kuna watu watakuwa wanacheka na wengine wamenuna. Cha kufanya yule ambaye amenuna, ukimwona amenuna, mwagie ndoo ya maji achangamke kidogo. Zikiwa zimesalia saa chache kuelekea mtanange wa watani wa jadi Yanga na Simba utakaochezwa kesho saa 11 jioni uwanja Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Makocha wa timu zote mbili wamezungumzia maandalizi yao kuelekea mchezo huo. Kwa upande wa kocha wa Simba, kocha Sven Vandenbroeck amesema wachezaji watakaokosa mchezo huo ni Gerson Fraga, Meddie Kagere, Bernard Morrison na Clatous Chama.
Sasa kesho itakuwa ni test mkubwa ya kwanza kuonesha uwezo wa kila mtu kwenye mechi ya pressure kama ile. Tukiachana na standing ya ligi, tunajua kama mchezo wa kesho tena unaweza ukatupatia na sisi step ya mwenye tunacheza naye kumpatia kwanza gap kwenye standing. Hiyo tunaijua, lakini haitakuwa step wala gap yenye itakuwa decisive kwa ligi, hapana. Itakuwa tu step kubwa, itabaki tutumie nguvu zile zile kwa kila mchezo wenye tunaenda kucheza. Nataka niwaite wananchi wanayanga kesho wakuje kusapoti vijana. Tumejiandaa kabisa na tunajua tutakabiliana na hali ngumu kesho, lakini tumejiandaa kwa kukabiliana na hiyo hali ngumu.
I think we cannot compare to last year. Different squads, different coach on the other side.
Nadhani hatuwezi kulinganisha na mwaka uliopita, kikosi tofauti, kocha tofauti.
So also the situation is different.
Kwa upande mwingine hali ni tofauti.
Last year we were ahead.
Mwaka uliopita tulikuwa mbele yao, mwaka huu tupo nyuma kwa alama 4.
This year we are 4 points behind. If we talk about the squad, then I can say that Gerson, Kagere, they're outside of the country with long-term injury.
Kama tunazungumzia kuhusu kikosi, hivyo naweza kusema kwamba Gerson, Kagere wako nje ya nchi kwa majeraha ya muda mrefu. Tuna Morrison mwenye majeraha na tuna Mugalu, Chama wenye majeraha kuelekea mchezo wa kesho kwa bahati mbaya.
We have Morrison injured, and we have Mugalu and Chama injured for tomorrow's game, unfortunately.
Nao manahodha wa timu zote Lamine Moro wa Yanga na John Bocco wa Simba wamezungumzia namna walivyojiandaa kwa upande wa wachezaji.
Tomorrow we have a big game with Simba, and then I think it's not a joke.
Kesho tuna mchezo mkubwa sana na Simba, hivyo nadhani sio mzaha.
This game we have taken it too serious, and them too, I think them too, they need it more, but we need it more than them.
Mechi hii tumejidhatiti sana na tuna uhitaji zaidi yao.
So I think it's not a joke for us. So what I can tell the Tanzanians and then the media, Tanzanians and then the media, that we are ready for our opponent.
Kwa hiyo nadhani sio masihara kwetu. Kitu ninachoweza kusema kwa Watanzania na vyombo vya habari ni kwamba tuko tayari kwa wapinzani wetu.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri. Tumepata maandalizi pia mazuri kutoka kwa walimu wetu na tunatarajia pia kufanya maandalizi yetu ya mwisho leo. Pia tunaamini atakuwa mazuri kwa kujiandaa na huo mchezo. Tunategemea kwenda kukutana na mchezo ambao utakuwa mgumu, kwa tunaamini kwa mpinzani timu nzuri. Au ukiangalia hata sisi wenyewe wametuzidi pointi, kwa hiyo tunaamini kwa msimu huu wao wamejipanga vizuri, lakini sisi mwisho wa siku tunaamini katika maandalizi yetu tuliojiandaa. Tunaamini tutaenda kuonyesha mchezo wa kiungwana kwa wapinzani wetu na mchezo wa kupambana kwa ajili ya timu yetu tuweze kupata pointi tatu. Kikubwa niombe mashabiki wetu waweze kujitokeza kwa wingi hapo kesho, waweze kuja kuiangalia timu yao, kuweza kuisapoti, na naamini Mungu atatusaidia, tutaweza kuondoka na pointi tatu, kwa sababu naamini tunahitaji sana pointi tatu ili tuweze kupunguza hilo gap iliyokuwepo kwa wao waliokuwepo mbele yetu.
Jijini Dar es Salaam, mashabiki wameendelea kununua tiketi za mchezo wa Yanga na Simba huku wakihimizwa kuwahi ili kuepusha usumbufu usiokuwa na lazima.
Miongoni mwa vituo ambavyo vinauza tiketi za Derby ya Kariakoo kati ya Yanga na Simba hapo kesho kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam ni hapa makao makuu ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF, na unaona msululu wa watu hapa wakiwa wamefika hapa kununua tiketi ili waweze kupata fursa ya kutazama mchezo wa kesho kati ya Yanga na Simba.
Wakiwa live kabisa uwanjani. Tupate nafasi ya kuzungumza nao mashabiki hawa na wapenzi wa timu hizi mbili, wenyewe wanaozungumziaje mchezo na wanautazamaje, na nani hasa ambaye amejipanga vizuri kuchukua pointi tatu zote muhimu hapo kesho.
Mchezo nategemea kwamba utakuwa mzuri kulingana na timu zote jinsi zilivyokuwa zimejipanga na hasa ukitegemea na usajili ambao klabu zote mbili zimefanya. Lakini mimi nikiwa mpenzi wa Simba Sports Club nategemea kwamba Simba itaibuka mshindi katika mchezo huo.
Bwana, wewe tayari ushapata tiketi yako. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Maulid Suleiman, lakini almaarufu ananiita Zomo Zomo.
Sasa bwana Zomozomo, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi kiukweli ni mshabiki wa Simba Sports Club.
Unautazamaje mchezo?
Mchezo utakuwa ni mzuri tu. Kwa mimi, kwa mpenzi wa Simba kama mimi, nadhani na uhakika asilimia 75 ya ushindi kwa kesho.
Kwa hiyo katika 75 umeacha 25 tu.
Nimeacha 25 tu, labda anaweza kupata sare au tukafunga goli moja bila.
Mimi nakushukuru.
Asante sana.
Zomozomo huyo ana asilimia 75. Dada, ukiwa umependeza na dera lako kabisa, ukiwa tayari kabisa kununua tiketi mchezo wa kesho wa Derby ya Kariakoo, unanunua tiketi ya shilingi ngapi vile?
Nanunua tiketi ya VIP.
Na ulivyokaa umekaa ki VIP. Unautazamaje mchezo na wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa timu ya Yanga da Afrika.
Unautazamaje mchezo?
Haya, lazima tuwapige kesho.
Kwa nini hasa ambacho kinakupa jeuri na kuona mchezo wa kesho ni mwepesi kwenu?
Nakubali kikosi chetu kiko vizuri.
Tupate nafasi sasa hapa tuzungumze na dada yangu hapa, yeye akiwa anaendelea na zoezi lake la kukata tiketi akiwa ameshika kifaa hicho cha kukatia tiketi, atueleze zoezi hili analitazamaje na linaendaje toka asubuhi alipoanza kufungua zoezi la kukata tiketi. Dada, unaitwa nani?
Mimi naitwa na zoezi la kukata tiketi linaendelea tu vizuri. Naona watu wamejitokeza kwa wingi na tunachoomba waendelee kujitokeza kwa wingi ili kupunguza msongamano kesho pale uwanjani.
Zungumze na ndugu yangu hapa. Bwana, unaitwa nani na ni mshabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Robert Ezro, ni Mgaya, kwa jina maarufu ananiita Super Sub Costa. Mimi ni mshabiki wa Simba lialia kindakindaki, yani wa kutupwa. Kwa bahati nzuri, bahati mbaya, naweza kusema familia yangu yote ni Yanga, Dar es Salaam Yanga Africa, wote ukoo wote, lakini mimi kama mwana Msimbazi niliamua kujitoa sasa, nikasema mimi ni Simba lialia kutokana na jinsi Simba walivyocheza mpira, walivyotuwakilisha toka mwaka 93 wakatuwakilisha fainali ya Champions League hapa Afrika. Kwa hiyo mimi kesho na uhakika Simba tunashinda 800%. Simba kesho anashinda.
Mashabiki hao wakiwa wanaendelea na zoezi la kukata tiketi hapa makao makuu ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF jijini Dar es Salaam. Kubwa kwako ni kukata tiketi mapema ili kuondoa ule usumbufu ambao unajitokeza katika uwanja wa Mkapa katika michezo kadhaa iliyopita. Lakini ukishindwa kabisa kufika uwanjani, sehemu nyingine ya burudani ya soka ni Azam TV. Lipia kisimbuzi chako mapema kabisa katika vile vifurushi vyote. Ukiona umeshindwa 28,000, kuna 18,000, 7,000 pia unaweza kulipia na ukaona live ukiwa sebuleni kwako, unapiga juisi yako taratibu kwa burudani ya soka kati ya Yanga na Simba katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam hapo kesho. Kuripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Masudi Lihenye wa Azam TV.
Kutoka Dar es Salaam kwa Masudi Lihenye ni mpaka mkoani Iringa ambapo mashabiki wa Yanga na Simba wameendelea kutambiana huku wakijiandaa na safari ya kuelekea Dar es Salaam kushuhudia mtanange wa watani wa jadi Yanga na Simba.
Ni mashabiki wa Yanga wakijiandaa kuelekea jijini Dar es Salaam ambapo safari itaanza usiku wa leo na kesho kuingia katika uwanja wa Mkapa. Mashabiki hao wanasema tayari maandalizi ya safari yamekwisha kamilika.
Enda akaa kwenye TV angalie mchezo wa kesho ni nini kwa watu walichokufanyiwa. Kesho dakika 3 tu wanaopigiwa ule mpira wa Barcelona ule kesho. Kampa kampa tena, kampa kampa tena, mtu anakufa mapema kabla ya saa 11, yani kabla ya saa 12. Dakika 35 za kwanza wamekula goli 3. Yaani mpaka ile off time ile tunapumzika tuna 4. Ikifika majira ya saa 12 kamili wana 5 tunashamaliza mpira wetu wa Barcelona, tunarudi zetu Iringa.
Wao wamekuja na matokeo ya goli 4. Sasa sisi tunasemaje? Uteja basi kwetu, shughuli ishaisha. Unaona? Na tunasemaje kwamba sisi tumejipanga vizuri kwamba kesho lazima tuchukue pointi 3. Pointi 3 zetu zipo kwao na tunazo tayari. Kesho tunaenda kuzichukua kama kawaida yetu. Yanga daima mbele, nyuma mwiko.
Lakini nao mashabiki wa timu ya Simba Sports Club wa eneo la Mashine Tatu wanasema wana uhakika wa ushindi wa zaidi ya goli 3.
Kesho tumejiandaa kuchinja. Kwa hiyo tunasema kudumula, kesho tunamdumula nani? Yanga. Kwa sababu Yanga amezoea kulialia, amezoea kuishi kwenye madimbwi. Sasa kesho sisi tunampeleka uwanja wa Mkapa, sehemu ya machinjio.
Tumewaonyesha timu kubwa kwamba sisi ni timu kubwa bara la Afrika, ni chuo cha soka. Kwa hiyo wana Yanga kesho mjiandae kisaikolojia. Mimi binafsi nimetoa diklopa za shilingi 20,000 kesho kwa ajili ya kuwapa wana Yanga. Hiyo ni ofa yangu wanapewa wana Yanga toka asubuhi. Na mimi nimepanga ili nisipate tabu ya kunyanyua kesho wagonjwa wa Yanga. Nimepanga kula ugali saa 5 asubuhi. Tutakutana uwanja wa Mkapa.
Nina uhakika kabisa Yanga yani amekufa chache ni goli 3, lakini tulitaka kwa sababu tulimfunga goli 4, tulitaka sasa 5 za Mafisango. Tunamkumbuka marehemu Mafisango alale mahala pema peponi, lakini tunasema tutazidi kumwenzi zile goli 5 na Yanga wataenda kufa tena kesho. Tumemkosa 3, ni lazima afungwe. Mnasemaje wana Simba?
Mashabiki wa timu zote mbili wamejiandaa kusafiri kuelekea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kutoa hamasa katika mchezo huo. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Turejee hapa Dar es Salaam ambapo mjumbe wa kamati ya utendaji ya TFF akiwakilisha kanda ya Dar es Salaam Lameck Nyambaya pamoja na mdau wa soka Christopher Kabarika wamezungumzia mchezo wa watani wa jadi Yanga na Simba.
Tumejipanga kwa ajili ya mechi ya kesho na tunaomba sana Watanzania wakazi wa Dar es Salaam wajitokeze kwa wingi kuangalia hii mechi kati ya Simba na Yanga ambayo itachezwa kesho tarehe 7, na milango itafunguliwa mapema tu kuanzia saa 4, milango itakuwa wazi, watu waje. Polisi wamejipanga, tumeongea na usalama sehemu zote, kila sehemu watu wamejipanga, na niwahakikishieni kesho mchezo utachezwa vizuri na watu wataingia vizuri na kutoka salama. Hali ipo vizuri, hali ipo vizuri kwa pande zote, timu tumeongea na timu zote kila upande. Simba wanasema wamejiandaa, Yanga wamejiandaa, na ni faraja kwetu kwa watu wa Dar es Salaam kushuhudia timu zetu hizi mbili kushiriki katika mchezo muhimu wa kutafuta pointi 3.
Utakuwa ni mchezo wa kawaida kama michezo mingine, lakini ni mchezo ambao mtu akienda vibaya anakwenda kukumbuka, kwa sababu ni mchezo wa timu mbili ambazo zina michezo miwili tofauti. Simba wanacheza ule mpira biliani, kachori, kababu zinapigwa, lakini wale wenzetu wanapiga mpira wa nini? Wabutua butua. Sasa unapobutua butua lazima upoteze calories nyingi, lakini unapopiga kachori na visambusa lazima relax. Kwa hiyo mpira wa kesho wasipoangalia wale wenzetu wa kule mabondeni Jangwani, aibu ipo.
Mbunge mteule wa jimbo la Manonga mkoani Tabora ambaye pia ni mwanachama wa Yanga Seif Gulamali amesema msimu huu wataifunga Simba bila huruma kutokana na ubora wa kikosi chao.
Timu yetu ilivyoimarika na usajili ulivyo mzuri, tunatarajia matarajio makubwa sana. Hii siku ya tarehe 7 tunaenda kuwaporomoshea mvua ya magoli. Najua tumetoka Mwanza kutoa sare, lakini pia tulikuwa tunajiandaa kwa ajili ya kukutana watani zetu ambao wanayumba yumba, wameanza kulia mapema kabla ya kukutana na sisi. Basi watarajie maumivu makubwa zaidi tofauti na haya ambayo wameyapata kule siku za nyuma katika mechi zao. Kwa hiyo watarajie maumivu zaidi ya Ruvu, lakini ni zaidi ya kule Sumbawanga. Hii tunakuja kuwashushia mvua ya mawe.
Seif Gulamali huyo mbunge mteule wa jimbo la Manonga anatupa nafasi ya kwenda break. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tutarejea. Rejea tena, huu ni Mshike Mshike Viwanjani, bado tunaitazama mechi ya watani wa jadi Yanga na Simba. Mimi naitwa Ahmed Ali. Mwamuzi mstaafu ambaye kwa sasa ni mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Katavi Emmanuel Chaula, na amewahi kuchezesha mechi ya Simba na Yanga, ametoa maoni yake juu ya hali inavyokuwa kwa mwamuzi wanaochaguliwa kuchezesha mchezo huo. Aidha, ameweka wazi vitu vya kuzingatia ili mwamuzi aweze kufanya vizuri na kumudu mchezo huo.
Waamuzi labda tuanzie na waratibu wa mashindano. Sasa hivi ni bodi ya ligi ikifanya kazi chini ya TFF. Bodi ya ligi pia inapofikia mechi ya watani wa jadi au dabi ya Yanga na Simba, huwa pia wanachukua muda, inawachukua muda wa kufikiria ni waamuzi gani watafaa kuchezesha huo mpambano. Waamuzi wanaopangwa pia kwa hakika wanakuwa ni wale waamuzi wenye uzoefu wazuri, lakini pia wanaojiamini. Lazima ahakikishe kwamba anakuwa mwepesi, anakuwa fast kwenda na kasi ya mchezo. Unajua ile body fitness inamsaidia mwamuzi kuwa na kasi ya kutosha, kuwa na stamina ya kutosha, kwenda na kasi ya mchezo, lakini bado kama binadamu huweza kutokea wakati mwingine tukio asilione sawa sawa. Na kama tukio hajaliona sawa sawa na anatakiwa kufanya maamuzi, hana mtu wa kumuuliza, lazima mwenyewe afanye. Simba na Yanga wamekuwa wakitofautiana Katika misimu na wakati fulani fulani, lakini kwa sasa msimu huu mimi nikiwatazama Simba, nikitazama Yanga, hakuna anaweza kutoa matokeo kabla ya mchezo.
Nako mkoani Tanga, Sports Lady wetu Mariam Shedafa amewatembelea wanachama wa Simba na Yanga kupata maoni yao.
Kuelekea kwenye mtanange wa watani wa jadi Simba na Yanga ambao utachezwa Jumamosi hii, nimefika eneo la Duga kwenye matawi ya Simba na Yanga ambao wametoa maoni yao kuelekea mtanange huo.
Simba atalala tu. Kulala Simba wakati huu ni wakati wake kukufa Yanga. Kwa hiyo sala zaidi, wasubiri tu siku ifike. Basi pilau ichache kama ilivyochacha juzi hapa wakayanika, leo wasema sijui jana imefanyaje, wameipasha moto.
Jumamosi ni ushindi kwenda mbele, kwa sababu kwanza kabisa kama unavyotambua timu ya Simba ni timu pekee katika Tanzania, kwa sababu ndiyo inaongoza nchi kimataifa. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo tunasema kabisa sisi hatuna wasiwasi kutokana na wapenzi ambao wapo. Wala wasiwe na shaka, tunasema Simba juu juu juu, hakuna pingamizi.
Mechi ya nyuma Chama alikwenda kwao kuamkia huko, wamepigwa mechi zote mbili bila Chama. Waliporudi ndio ikawa ni biriani. Simba hawana kitu, majizee majizee, na tutawapiga kwenye ligi. Mwaka jana tumewachapa mechi zote mbili, tena moja amefanya kubebwa akapa penalti ya ovyo ovyo. Na mwaka huu tawaambia hivi, nani watamchukua baada ya kuwafunga? Mwaka jana amemchukua Morrison, mwaka huu muulize atamchukua nani?
Sisi alikuwa matatizo ya kifamilia, ili ujue kama matatizo ya kifamilia. Game yetu ya mwisho sisi tulimpiga JKT Ruvu kule magoli 4. Sawa, tukafungwa na Prison, tukafungwa na Masau Bwire. Yale kwa matatizo ya kifamilia. Baada ya kurudi sasa uliona pira biriani kala mtu 5, kala mtu 2. Wao magoli yao ya mkaa. Goli ndondokela, hata magoli formula hayana.
Waulize Chama kaumia, wanajua kucheza.
Chama maneno ya vita tu. Hayo maneno ya vita. Hata msimu uliopita tuliwaambia Kapombe majeruhi hapo tukapigana Kapombe akaonekana ndani. Yaani maneno ya vita senda kala makaburini kwa ajili ya Chama. Morrison mchezaji wa kimataifa hawezi kukaa sehemu yenye njaa. Morrison kaa sehemu yenye pesa. Kwa Morrison alikuwa mwana nabii. Kwa tu si akaa benchi atokea sabu tena. Sio kikosi cha kwanza.
Hizo ndizo tambo za mashabiki wa Simba na Yanga kuelekea mtanange wa Jumamosi. Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Cha kufanya ni kulipia kisimbuzi chako cha Azam TV ili uweze kushuhudia utamu huu. Na tuhitimishe mshike mshike kwa kukujuza Ligi Kuu Tanzania Bara raundi ya 10 imeendelea leo jioni kwa mchezo mmoja kuchezwa katika uwanja Nelson Mandela mjini Sumbawanga. Wenyeji Tanzania Prisons wameibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya wageni wao Ihefu FC. Goli la wajelajela Tanzania Prison limefungwa na Marco Mhilu. Tumefikia tamati ya mshike mshike viwanjani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ali. Leo tunalalia, kesho mwali anatoka. Usiku mwema.